Karibuni ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Niko hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwapa faida. Dr. Chikalamoto nipo kwa ajili ya kuwapa faida. Siku ya leo nimebahatika kuja baharini, kuja huku baharini kulikuwa kuna baadhi ya visomo, kulikuwa kuna visomo na visomo hivi vikubwa vilikuwa mahususi kwa ajili ya kukamilisha uandaaji wa hizi pete ili ziweze zikaweza kusafiri kwenda sehemu mbalimbali, kwenda maeneo mbalimbali kwa wale waliokuwa tayari wameweka oda na wamezihitaji, kwa sababu kulikuwa kuna process, na mtanisamehe kidogo kwa sababu prosesi zake zimechukua muda kidogo, kwa sababu inatakiwa pete ikufikie ikiwa iko madhubuti, ikiwa inakuja kufanya kile unachokihitaji, ukija kwamba unakuja kuipatia manufaa, kwa sababu hizi zina mchakato, hizi pete zina mchakato. Kwa hiyo kuchelewa kwake ni kutokana na mchakato wa aina mbalimbali. Kwa hiyo ndugu zanguni ambao mko sehemu mbalimbali, mko mataifa mbalimbali, Dr. Chikalamoto anaweza akakusambazia hizi pete mahali popote. Kwanza nitaka niwape elimu ndogo ya kuhusu pete. Pete ni kitu ambacho unajua mtu kwa mfano anaweza akavaa pete, hajui pete ina nguvu gani, hajui pete ina maana gani. Pete inaweza kuwa ni kinga, pete inaweza kuwa inakuletea msaada katika biashara yako, inakuletea mvuto katika biashara yako, inakuletea mali, inakuletea pesa katika biashara yako. Inategemea wewe unahitaji pete ya namna gani, na pete inatengenezwa kutokana na mahitaji yako. Kwa sasa hizi pete unapokuwa unavaa zinakuwa zinafanya kazi za aina mbalimbali zinazoweza kukusaidia wewe katika mazingira uliopo wewe. Kwa hiyo hizi pete zitasafiri kwenda maeneo mbalimbali na zinafika pasina shaka yoyote. Pana pete, hizi pete ni za kwa ajili ya wanaume, na hizi pete zimeandaliwa kwa ajili ya wanawake, kwa sababu kila hao wana pete zao za kuweza kuwafaa wao. Kwa hiyo hizi pete mnazoziona mkono wa kulia hapa zenyewe zimeandaliwa kwa ajili na zina vito vya aina mbalimbali. Kwa pete itakufikia kutokana na kito yako. Kwa hiyo lazima niangalie nyota yako, nikishaangalia nyota yako nijue wewe pete yako itakufaa kuwa na kito gani. Kuna vito blue bahari, blue, vyekundu, vyeusi, za aina mbalimbali unavyohitaji, lakini si unavyohitaji wewe, ni nyota yako inahitaji pete ya namna gani, pete ya kito gani. Kwa hizi pete mnazoziona hapa, hizi ni za wanawake, hizi ni za wakina mama, zenyewe ndio zinazo wafaa hizi na zitawafikia, msiwe na wasiwasi, ziko tayari kwa ajili ya kuwafikia. Kwa hiyo na hizi hapa ni za wanaume, zitakufikia popote, zipo za kito za aina mbalimbali na zitakuja kwa ajili ya malengo na kazi unayohitaji zije kufanya. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, na kwa wale wote watakaokuwa wanahitaji pete, msisite kunipigia simu. Nipigieni simu ya namba ya 0784 99 40 48. Utapata maelekezo yako na utapata process au taratibu ipi ya kukufanya wewe ukapata pete. Pete ni muhimu sana. Pete muhimu sana, narudia tena, kwa sababu pete ni kitu ambacho ni pambo, ni kinga, alafu ni dawa ya biashara yako. Inategemeana na hiyo pete imetengenezwaje. Lakini hii pete, kuna pete ambazo zinakuja katika falme za majini wazuri. Unaweza wewe ukaiagiza chochote unachotaka, unaweza ukavutia kitu chochote unachotaka, unaweza ikawa inavuta wateja wa biashara zako chochote. Kuna pete za mali, kuna pete ya kila kitu ya kinga utaipata. Kwa hiyo ndugu zanguni, msisite, pete zipo nyingi, pete zipo nyingi. Hizi zilikuwa zimeandaliwa kwa ajili ya kuwafikia watu maalum, lakini kama wewe mtu yoyote utahitaji pete, wewe nipigie simu, nitakuelekeza pete hiyo utaipataje. Kwa hiyo ndugu zanguni, asanteni sana. Nilikuwa niko hapa baharini, nimekuja nikaona na mimi niweze nikawataarifu kwamba pete zitawafikia si muda mrefu hapo mlipo. Asanteni kwa kunisikiliza na endeleeni kusubscribe hizi chaneli yetu, mtaendelea kupata faida mbalimbali na mtaendelea kupata manufaa juu ya hiki nilichowaelekeza. Asanteni sana na karibuni sana.